Halo. Habari ya wananchi wa Kenya. Munaendelea aje lakini? Mimi niko salama. Nilikuwa tu nawajulia hali. Alafu nilikuwa nawakumbusha. Mnajua tunakaribia wakati wa nini, wa uchaguzi mkuu. Unajua kuna wanasiasa au kuna wale wenye tulichagua wakati wa uchaguzi wa 2017. Sasa unajua walituahidi kuna maendeleo walikuwa wafanye. Walileta sera zao tukasikia, tukaona wacha tu tuwachague watufanyie kazi. Hao akina women rep, governor, MCAs, hao wote wenye tulichagua mpaka president. Tuliwachagua wakatuambia watatufanyia kazi vile wawezavyo. Na unajua wametufail tangu 2017, hakuna vitu zenye wamefanya zenye walituambia. Sasa mimi nilikuwa tu nawakumbusha tunapoenda kwa uchaguzi mkuu, muangalie wale watu ambao walifanya kazi yenye walituambia. Hey, wananchi haki, this time round msidanganywe, nawaambia msidanganywe. Hii mambo ya kudanganywa danganywa, oh, ati nitafanya maendeleo, nitawatengenezea barabara, nitawatengenezea ile schools, project zenye nitawafanyia. Mtu anakuja na project za ujanja. Mwanasiasa anakuja na project za ujanja, alafu anawaambia, hey, wananchi nawaambia, hey. Sasa nyinyi mnaonaje? Hivyo mumeerevuka sasa. Hakuna mambo sasa ya kudanganywa. Ni hivyo hivyo hivyo. Hawa wa MCA waangalie wakienda county, hey, wanaenda wanazima simu, mtu anakuwa mteja. Hey, wacha gavana. Yaani kufika kwake, hey, ni kazi, hakuna kuenda kwake. Ukienda kwake unasimama kwa gate. Eh? Si kuna askari kwa gate ya gavana. Hey, anakuuliza unataka nini? Unamwambia ulikuwa unataka kuona gavana. Ah, anakuambia gavana ako na appointment. Sasa unarudi bila kuona hilo huyo gavana. By the way, wanakuanga hivyo. Wanakuanga hivyo. Wakishapewa, wakishachaguliwa, hey, sasa simu ni mteja na ukienda kwake huwezi mpata. Ile maoni yenye alikuwa anaambia watu watafanya vile vitu hafanyi na anakuwa mteja. Sasa ndio hiyo. Hivyo mtaona vile mtafanya. Mtacheza kama Wakenya. Mcheze kama Wakenya. Msidanganywe this time round. Msidanganywe nawaambia. Hiyo mambo ya sukari haina shida. Mtu akikupatia sukari, chukua kwa nyumba, tengenezea watoto chai. Hiyo haina shida. Wewe kura yako iko kwa mfuko.
Ikifika uchaguzi, we amka mapema, we unajua mahali utaenda kuweka kura yako. Usidanganywe. Hey, wananchi, let's be wise, let's be wise, I'm telling you. Bye. Hope hiyo mambo imewafikia nyote wananchi wa Kenya. Bye. Asante sana kwa kunisikiliza. Kuwa na siku njema.